Nzito duniani ni kuwekwa na mtu usiyompenda. Wa akhbathu laishi ma linnafsi fihi adha khudhuru ljinani maa ladai niranu wa atyabu laishi ma linnafsi hawa khudhuru ljinani maa alahbabi maidanu.
Sallu ala rasulillah.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Sallallahu ala Muhammad.
Ulamai wakapata kwamba yeye angewekwa na wale asiotaka kukaa nao karibu. Ndo mshairi anasema huyu, wa akhbathu laishi ma linnafsi fihi adha, maisha mabaya zaidi ni yale ambayo kwamba nafsi inaudhika. Khudhuru ljinani maa aladai niranu, kijani cha kustarehesha. Shukran Sheikh, barakallahu fik. Kijani cha kukufurahisha, bustani lina kila aina ya matunda, kuna kila aina ya chakula, lakini kwa sababu una mtu humpendi tu, vile vyakula huwa ni moto.
Kweli.
Lakini wa atyabul aishi mali nafsi fihi hawa. Ndio utakuta nyumbani kule mwanamke unampelekea kila kitu, lakini bado hakutaki,
Aswaliwe Mtume kipande hicho.
bado hakutaki. Unajitahidi kila namna, kumbe hutakiwi. Yeye hivyo anavyoona ni moto, yani kila ukipeleka hivyo ndo unazidi kumteketeza yeye. Wa atyabul aishi mali nafsi fihi hawa, maisha mazuri ni yale ambayo kwamba nafsi inayapenda. Samu lkhiyati maa alahbabi maidanu, tundu ya sindano ile ukikaa pamoja na wapendao, shekhe, ni uwanja mkubwa.
Sallu ala rasulillah.
Ndio utamkuta mtu anaishi na mke wake kijumba cha hovyo kweli, lakini wenyewe wamenenepa. Hawali kuku, wanakula dagaa tu na dona, lakini wamenenepa wenyewe. Samu lkhiyati maa alahbabi maidanu,
Allahumma salli ala nabi.
tundu ya sindano pamoja na wapendao, uwanja mkubwa. Tuendelee na maudhui yetu. Yule Nabii Suleimani Hudi akakaa, hakukaa muda mrefu, mida akatokea. Tulikuwa katika mada kwamba wanyama walizungumza, tulikuwa hapo. Mida akamwona Hudi anamwambia ahatu, nimezunguka, nimeringiza, Kiswahili chako mkielewi kisio, nimeyazunguka mambo ambayo kwamba wewe huyajui. Wajituka min sabain binabain yaqin, nimekuja na habari za ajabu kutoka huko Saba. Yuko kuna mwanamke huko nimemkuta, watu na akili zao wamemfanya yeye ndo mtawala, lakini cha ajabu hawa wamefanya jua ni Mungu, na wewe Nabii Suleimani huko hapo najitawala, ni mfalme wanajidai, kuna watu huko wanamkufuru Mungu. Ndege kazungumza, hakuzungumza? Akiwa ndege kazungumza, bishara ya mtume kuna ajabu ikatajwa na wanyama. Acha huyo, nenda kwa Nabii Suleimani huyo huyo, sio sisimizi. Katika ajabu, sisimizi ana viungo 360. Sijui utavihesabu vipate wewe. Mwangalia alivyokuwa mdogo yule. Unaniita shekhe, ni mimi nao, unasemaje? Ni mimi. Mtafute umhesabu. La ilaha illa Allah halitetereki. Akawageukia wenzake akamwambia, jamani, kuna jeshi linakuja. Kuna muona Nabii Suleimani anakuja na jeshi lake. Sasa hebu turudini ndani kwanza. Mimi mwenyewe hapa najiona sifai, tutasagwa sagwa. Hebu turudini katika mashimo haraka, asije Suleimani na jeshi lake wakakukanyageni kanyageni, lakini tuwapeni udhuru kwamba wao hawajui kama hapa kuna viumbe. Sasa turudini ndani, hatujulikani hapa. Kwanza tunapata sisimizi ametoa udhuru, yaani yule mwenye gari yule mwana amekosa kosa kugonga, mpe udhuru. Kwa sababu siku hizi tumekuwa watu wote ni express haraka, watu wote, mvukaji ni haraka, mwenye gari ni haraka, mwenye pikipiki ni haraka, watu wote ni haraka tu, subira hakuna, pana amani hapo? Sasa tu tunapeana udhuru.
Sio mtu amekuja umeshaanza kumtoa bana, hao hawaoni siku hizi, wanajisikia na vitu vyao, tayari ushaanza kulaumu na kulaani kabisa, ushaanza. Hapa sisimizi anatupa darsa kwamba mtu tumpe udhuru. Nabii Suleimani kule fatabassama dhahikan min qawliha. Nabii Suleimani aliposikia yale, kamsikia sisimizi akatabasamu akacheka na akamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo. Wanyama wametamka hawakutamka? Katamka sisimizi, ndo kule wanataqat bihamlihi kullu dabbatin liquraishin bifisahi al-alsun al-arabiyya. Kwa sababu mtume ni rehma, na ni rehma lazima ifurahikiwe. Kuifurahikia lazima utamke. Wanyama wakatamka, wanyama wakatamka
Tumpende Mtume.
tena, wakatamka kwa bishara ya kumtangaza. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumekaa hapa sisi tuipate rehma ya Bwana Mtume Muhammad. Na rehma ni nini? Tunasema rehma ni nini? Rehma, Alimamu Al-Kafawi akaitafsiri rehma akatuambia, hiya an yusala ilaika almasaru au tudfaa anka almadaru. Rehma ni wewe ufikishiwe mambo yenye kukufurahisha na uondoshewe tabu, shida. Hiyo ndio rehma, lakini zina aksam. Kuna arrehma an yahsula fil qalbi linuri limani wal maarifa. Kuna rehma ikiingia katika moyo ndio nuru ipatikane ya imani na tauhidi na maarifa, elimu, uchamungu, nuru iwepo. Lakini kuna arrahma, kuna rehma ambayo kwamba huja yahsulu fil a'dha'i wal jawarih, rehma ambayo kwamba inakuja katika viungo ambavyo kwamba viungo hivyo viweze kupata nuru ya taa na ubudia, uweze kufanya ibada. Ukiingia katika ibada, yale matatizo yote unayoweka pembeni, ni rehma ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini kuna rehma ambayo kwamba yahsulu, hupatikana fi dunia, katika dunia, liyashula asbabu laishi, ili zipate kuwa wepesi sababu za maisha, wal amni wasiha, lakini amani ipatikane na afya ipatikane kwa sababu ya rehma. Lakini kuna rehma ambayo kwamba hupatikana liyashula au liyusahila asbaba sakarati lmaut. Kuna rehma huja inasababisha upatikane wepesi wa kile kilevi cha kufa. Hakuna hali ngumu mwanadamu huwa anaipitia kama yeye wakati wa kutolewa roho. Ndio Bwana Mtume Muhammad akamwambia, ya Rabbi, mimi naomba nibebe uchungu wa kutolewa roho wa umati wangu.
Allahumma salli.
Swaleni Mtume.
Umemwelewa Mtume?
Mtume ni hivyo rehema yake, akaomba kwamba ya Rabbi, ikiwa uchungu ni hivi, wewe hutaki kumswalia, sio unasema ni bida, lakini jua litamani adhabu ya kutolewa roho ibebe yeye Bwana Mtume Muhammad. Ndio rehema. Lakini rehema ya Bwana Mtume Muhammad ni sababu ya kupatikana mtu wepesi wa kuulizwa maswali yasiwe magumu kaburini. Rehma ya Bwana Mtume Muhammad. Lakini rehma ya Bwana Mtume Muhammad ni sababu ya wewe siku ya Kiyama maswali yako yasiwe magumu, adhabu yako ikhafifishwe kwa sababu ya rehma ya Bwana Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.